Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupa madini ya kila wakati, madini ya mambo yanayohusu familia, malezi, mahusiano, ndoa na personal development au maendeleo binafsi. Kama wewe ni mara ya kwanza, ni kushauri ubofye katika kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kupata baadhi ya vitu vipya ambavyo tunaviingiza katika channel hii kila wakati. Kwa kila wiki tunaleta masomo mawili mapya ambayo yatabadilisha kabisa uwezo wako wa kufahamu baadhi ya mambo yanayohusu topics ambazo nimekwambia. Mkaribishe na mwenzako, rafiki au mtu mwingine ili aweze kuwa mdau mmojawapo katika channel hii, aweze kubadilisha maisha yake. Leo nataka nikupe topic moja itakayokusaidia katika maisha yako, hatua 6 za kukusaidia kufika katika mabadiliko unayoyatamani. Hatua 6 za kufikia mabadiliko unayoyatamani. Okay. Ninafahamu kabisa ya kwamba yamkini una tabia ambazo unapenda zibadilike. Yamkini una mifumo ya maisha ambayo huipendi kwenye maisha yako na unatamani ibadilike. Yamkini una mienendo ambayo umekuwa ukisongwa na mke wako au na mume wako, anapendi hizo tabia, anatamani zibadilike, na wewe umekuwa ukijaribu uzibadilishe na unaona kama unashindwa. Yamkini ni tabia za wanawake, yamkini ni simu sana, yamkini kukosa muda na watoto wako, yamkini ni kukaa kwa marafiki zako muda mrefu, yamkini ni kurudi nyumbani usiku, yamkini ni kushindwa kusoma na kujiendeleza, yamkini uwezo wa kushindwa kufanya maamuzi, anything. Lakini kiu yako unataka kubadilika, lakini hujui ufanyeje kwa sababu yamkini umejaribu mara kwa mara umeshindwa. Nataka nikupe hatua 6 muhimu na uweze kuzifuata. Hatua ya kwanza, tazama nyuma. Look back. Tazama nyuma. Namaanisha nini ninaposema tazama nyuma? Tazama au angalia nyuma, ni makosa ya aina gani uliowahi kuyafanya huko nyuma na makosa hayo yamekuwa na athari zipi? Lakini vile vile tazama nyuma, hebu angalia wengine wanafanya nini, wengine unaowa admire, wengine unaowatamani, wengine unaowaona wanafanya vizuri kuliko wewe, wanafanya nini? Tazama nyuma. Lakini tazama nyuma uangalie jinsi ya kupanga kufanya vizuri zaidi. Panga mikakati ya kufanya tofauti. Panga ufanye different, not the similar way. Fanya tofauti. Kama ulijaribu ukawa unashindwa, fanya tofauti sasa. Lakini tazama nyuma pia uweze kuangalia ni makosa gani umekuwa ukiyafanya ili uweze kubadilisha yale makosa yako yakakumotivate, yakakupa hamasa ya kubadilika. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, usianze na mahatua makubwa. Don't be over ambitious. Usianze kwa kasi kubwa usiyoweza. Waingereza wanasema a bite at a time. Hata tonge ni kidogo kidogo. Usimeze au usimege usioweza kumeza. Anza kwa hatua ndogo ndogo. Weka malengo madogo madogo. Weka malengo ya muda mfupi mfupi. Just start with short term goals kabla ya kwenda kwenye long term. Kama ni investment, anza kidogo kidogo. Kama ni tabia ya kushindwa kusave pesa, usianze kusave laki au milioni, itakushinda. Anza kidogo kidogo, 20,000 umeweza kusave, 30,000 umeweza kusave, 10,000. Kidogo kidogo ukizoea utaenda kwenye hela kubwa. Anza na malengo madogo madogo. Usianze na mambo makubwa kwa sababu yatakushinda, alafu utakuwa unasema mimi nimejaribu sana, nimejitahidi sana, mimi nafikiri siwezi kabisa. No, start small. Hatua ya tatu, badili unavyojisemea, badili unavyojisemesha, badili unavyojisemeza. Change your self talk. Unajiambia nini? Unajisemea nini? Maandiko yanasema aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Vile unavyosema kuhusu wewe ndivyo vinavyotengeneza wewe ulivyo. Ukijisemea negative utakuwa negative. Ukisema huwezi, hutokaa uweze. Ukisema utaweza, utaweza daima.
Ukisema najaribu, angalau utaweza kujaribu kitu ambacho hukuweza. Never say never, never say I can't. Usiseme kwamba nimejaribu, nimeshindwa, mimi sitokaa niweze. Hutokaa uweze. Watch out maneno unayojisemea wewe mwenyewe, kwa sababu zile self affirmation zinaumba kitu kikubwa sana. Zibadilishe zote negative ulizokuwa unajisemea, sasa huwe unazungumza vitu ambavyo ni positive kuhusu wewe mwenyewe. Hatua ya nne, weka nguvu zako zote kwenye mabadiliko yako. Weka nguvu zako zote. Usiingie unataka kubadilika afu unaingia nusu nusu, unaingia half half, unaingia halfway. You're not serious. Weka nguvu zako pale, weka akili zako pale, weka muda wako pale. Kama unauliza watu waliofanikiwa, uliza kuhusu unavyoshindwa kwenye tabia ile. Tafuta watu ambao wamewahi kupata changamoto kama ya kwako wakafanikiwa. Weka nguvu zako, invest your time, invest your energy kwenye kile kitu ambacho unatamani kubadilika. Haiwezekani unasema unataka kubadilika wakati unajaribu, unagusa, unajaribu, unaenda hapa na pale. No, weka nguvu zako katika kile kitu unachotaka kubadilika. Jambo la tano, weka malengo. Unataka kubadilika, ndio, weka malengo. Jua unakoelekea. Nitakupa mfano rahisi. Mimi nimekuwa nikitrain watu kadhaa kuhusu issue ya weight au kupunguza uzito au kutokugain uzito sana au eating healthy. Sasa watu wengi wanasema nataka kubadilika, nataka ni change tabia yangu ya kula, natamani kufanya mazoezi, natamani kufanya jogging. Na basi weka malengo kwamba ni miezi miwili hii nataka nifanye mazoezi fulani niweze kupunguza tumbo kwa kiasi fulani. Miezi hii nataka niweze kufanya mazoezi fulani, kitu nilichokuwa siwezi kufanya kwa ajili ya misuli yangu niweze. Miezi hii nataka nifanye mazoezi ya mikono au mazoezi ya shoulders au mazoezi ya kitu fulani. Nataka nifanye nikimbie ili niweze kufanya. Nampa angalia principles za kukimbia ili uweze kupunguza uzito wako. Hajichunguzi, haweki lengo lolote, anafanya mazoezi kwa kufanya tu. Mwisho wa siku, if you don't know where you're going, you will end up anywhere. Kama hujui unakoenda, utaishia kokote. Lazima ujifunze kuweka malengo yanayofanana na kile kitu unachotaka kukifikia. Hatua ya mwisho, ukijikwaa, ukianguka, usibaki chini. If you fall, if you fail, don't remain down there. Stand up, nyanyuka. Kufeli au kushindwa sio mwisho. Wako wanaanzisha biashara, wako wanaanzisha wanaenda shule, wako wanafanya, lakini wanakosa, wanashindwa, lakini hawabaki chini. Wanaangalia kilichowakwaza, sio walikoangukia, na wanaangalia ni kwa nini wamekwazwa, na wanavirekebisha, wanarudi kwenye safari. Don't remain there. Ukijikwaa sawa, ukianguka sawa, lakini usibaki ukiwa umekaa chini. Simama, jipe moyo. Yamkini watu wanaweza kuisha wakukupa moyo, wakukutia moyo, wakukuencourage, lakini wewe unatosha. Jitie moyo, amka. Kushindwa sio mwisho, yamkini ni mwanzo wa kuanza safari nyingine kubwa sana. Hatua hizi sita zikusaidie kukutia hamasa katika kusimama mwenyewe na kuyaendea mabadiliko ambayo umekuwa ukiyatamani muda mrefu sana na haujayafikia. Unatamani kujifunza na kuangalia video zenye kubadilisha maisha ya kwako katika maisha yako kwa ujumla, usiache kusubscribe katika video channel au YouTube channel hii ya Chris Mauki ili uweze kupata vitu vya kubadilisha maisha yako kutoka ngazi kwenda ngazi na hatua kwenda hatua nyingine. Naitwa Chris Mauki.